Kila mtu ana hali mbaya. Trafiki barabarani ana hali mbaya. Mwalimu anayelipwa shilingi 600,000, chakula kwa siku 20,000, anafundisha shule ambayo akipanda basi ili afike shule anapanda toyo, mshahara unaishia kwenye nauli. Unakuta gari ya polisi barabarani imeishiwa mafuta, anakuja mkuu wa mkoa hapa anaanza kupita kutafuta pesa. Unasikia kuanzia sasa talipa jeshi la polisi mafuta kila mwezi. Jeshi la polisi bajeti yake ni wizara ya mambo ya ndani. Huu ni utapeli. Anafanya hivyo ili akipita kwa wafanyabiashara atafute pesa, awe na sababu ya kuomba pesa. Makonda, acha kutafuta pesa kwa wafanyabiashara. Kutafuta pesa ya mafuta ya jeshi la polisi ni utapeli. Unatafuta njia ya kufikia matajiri. Huu ni utapeli. Ili akionekana kwenye TV ataenda kwa Leopard, ataenda kwa Nelson, anasema nimetangaza mpango wa kusaidia jeshi la polisi, tusaidieni. Wakimpa milioni 50 anafikisha milioni 10, 40 zitakwenda kwake. Huu ni utapeli. People, unawatafutiaje polisi mafuta wakati kuna wizara ya mambo ya ndani? Kama polisi hawana mafuta, maana yake hatulindwi, hatulindwi, hatulindwi. Ukiona unampelekea mke wako nguo barabarani, maanake ametoka nyumbani uchi. Hii ni aina nyingine ya utapeli umekuja nchini. Natangaza kusaidia, nikishatangaza kusaidia napata gia ya kuingia matajiri wa mafuta, napata gia ya kuingia matajiri wa utalii. Na haya maneno nasema kwa sababu wanasema, mzee, umesikia, tunataka tuwasaidie polisi wetu wapate nguvu. Yanaitwa mashindano ya kitapeli. Unawezaje ukaita mashindano ya pikipiki kwa pikipiki ambazo sio za michezo, kwa watu ambao hawana training, kwa watu ambao hawana certificate ya michezo? Unapeleka watu, watu wanakufa, watu wanakufa. Unasikia mashindano ya pikipiki, anaenda anapita tena. Si unasikia nimetangaza mashindano ya pikipiki, naomba sapoti yako, tusapoti vijana. Bodaboda, toyo, Salford sio pikipiki ya mashindano. Mtu anaingia kwenye pikipiki, kwenye mashindano ya pikipiki anatakiwa kuwa na cheti cha mashindano, amefundishwa, amekwenda practice, na pikipiki ya mashindano zinajulikana. Pikipiki moja ni zaidi ya milioni 40 ya mashindano. Unapeleka hizi pikipiki hazina shoka za mashindano, vijana wanafanya mbwembwe, asubuhi tunasikia watu wamekufa, hatua haichukuliwi. Jamii imepoteza matumaini. Sasa nyie mnataka kuvunjika moyo, mnasema tutafanyaje sasa? Namna pekee ya kusaidia nchi hii ni kuendelea kubaki kwenye mapambano na kuitafuta kesho kwa ujasiri. Hatuna njia ya kuitoa CCM madarakani kama njia hiyo sio ya kisiasa na kidemokrasia. Njia tuliyobaki nayo ni hii. Chama hiki hakikusudii kwenda vitani, hakikusudii kwenda msituni. Chama hiki kinakusudia kuunganisha nguvu ya umma kama ambavyo Wamasai wamefanya kule Ngorongoro. Sasa tunafanya nini? Mngekuwa mnafikiria kama mimi, au mapipi ni wepesi sana. Jana mimi ninafikiria sana, na kila mara nafikiria niache hii kazi. Unaangalia watu, wakati nakuja nimepita hapa stendi, nikafungua kioo kusalimia watu, Watu vijana wote waliokuja kunisalimia dirishani wote walikuwa wamekunywa pombe. Subiri. Unajua, ukitaka jambo hili ulibeba kiuhalisia, mfanye yule kijana kuwa ni mtoto wako. Haya mambo kuna wakati ukiongea kama una empathy, una huruma na hujali maisha ya watu wengine, unaweza ukaona haihusu. Kuna wakati mlifikiri vibaka wanaiba kwa matajiri tu, leo wanaiba mpaka kuku. Wewe mwenye kuku, kwa hiyo hakuna walioko salama. Kuna wakati mlifikiri vibaka hawawezi kuiba simu yako, leo wenye simu za maana wanajificha kwenye gari, wanalindwa na umeme. Uliyebaki na taki ndio uko barabarani, wanakata shingo wewe. Kila mtu anayekaa kimya kwa sababu ya mambo ambayo nchi hii inapitia atalipa gharama. Kila mtu atalipa gharama. CCM watalipa gharama, polisi watalipa gharama, mahakimu watalipa gharama, majaji watalipa gharama, mtoto waziri, kila mtu atalipa gharama ya kukaa kimya wakati uovu unashamiri. Kila mtu atalipa gharama. Sasa watu wa Arusha, tukikata tamaa tutabaki jehanamu. Kama tumefikishwa jehanamu, hata kama hatupaoni mbele, ni lazima tuendelee kutembea, pengine tutakutana mbele nzuri. Hatuwezi kutoka katika wajibu ambao tunaopigania. Hali ni mbaya, uchumi nchi hii, hali ni mbaya, masikini wameongezeka.